Dakika 90 zinatamatika katika uwanja wa KMC. Young Africans wanaondoka na alama 3 na magoli 3. Allan Okello. Sako Simba, Young Africans wanazidi kujikita pale kileleni. Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani ukiwatazama chama lako kule nao limeshinda?
Ni kweli nipende kusema kwamba mpira wamecheza vizuri, wamecheza kikubwa, wametumia uwanja wao wa nyumbani vizuri, na sijaona mechi yoyote Yanga aliyopoteza uwanja wa nyumbani hata kutoa suluhu, sijaona.
Ndio.
Ndio maana matumizi bora ya home. Sawa, ukiwa umetumia uwanja wako vizuri, sisi tulichobugi sisi kama Simba Sports Club kubugi ile kutoa suluhu za nyumbani. Unatoa suluhu dhidi ya Mtibwa nyumbani. Ndio mara ya kwanza kabisa kocha wetu anakabidhiwa timu yake ya kwanza kabisa anatoa suluhu nyumbani. Umeona? Sisi kama kocha msaidizi kama Selemani Matola alishindwa kuperform vizuri mechi ya kwanza na kocha mpya mpaka akatoa suluhu. Yaani ile imetupa wakati mgumu. Mechi ya pili unakuja kutoa suluhu tena nyumbani dhidi ya Yanga, umeshatangulia goli mbili. Leo hii goli zote zinakuja kurudishwa. Uzembe ni wa kwetu sisi, hakuna wa kumlaumu. Lawama nyingi la kusema oh, sio ananunua mechi sio nini, huo ni uongo mtupu. Lawama jipeni nyinyi wenyewe, au sisi wenyewe tujipe lawama wenyewe sisi Simba.
Mliteleza katika sare zenu za nyumbani.
Sare za nyumbani ndio zile tufanya sisi tukateleza. Ni tumeteleza kwa sare za nyumbani. Tumeteleza kwa sare za nyumbani kwa sababu wewe unakuja kutoka sare na Mtibwa nyumbani kwako, unatoka sare na Yanga nyumbani kwako. Yaani ni kitu ambacho kwa kweli yaani kimetunyima sisi ubingwa.
Watu wewe.
Sio na ukoko.
Naam, naam.
Unaona una furaha kweli kweli.
Acha kufurahi.
Kabisa kabisa. Si tumesema kila mtu ashinde mechi zake. Kule Meja Isamuhyo watu wameshinda lakini wako kama vile kafashoga. Watu hivi.
Wameshinda lakini hawana furaha.
Hawana furaha. Sasa ndio mpira, ndio
Sasa ni kweli furaha hamna.
Na ni kweli mwezi kuwa na furaha.
mpira.
Sisi hapa tumeshinda leo goli 2-0, lakini hatuna furaha.
Huyu kocha mpira anaujua.
Hizo 2-0 zinatupeleka wapi? Unaanza kusubiri, unaanza kuomba Mungu mechi ya mwisho Yanga dhidi ya nani ya JKT pale Isamuhyo, useme kwamba eti hapo tunaweza tukapata nani hivi. Wewe Yanga yuko kwenye piki namna hiyo, utaweza ukamfunga pale Isamuhyo?
Na leo tajiri yao wamekuja.
Na ndio maana nakwambia angalia tajiri anavyotembea na timu. Sisi umeshawahi kumuona Mo lini?
Namna.
Mo ulishawahi kumuona lini kwenye mechi yoyote ya Simba inacheza hapa iza hapa iza kwa Mkapa, umeona lini zaidi ya Simba Day? Zaidi ya Simba Day tu ndio unamuona Mo pale. Ila siku zote Mo haji uwanjani wala haji kuisupport Simba yake, siku zote yuko nje ya nchi. Angalia tajiri, tajiri mwenye akili, GSM, tajiri mwenye akili, tajiri mwenye mahaba, tajiri mwenye mahaba na Yanga yake. Leo hii amekuja uwanjani, kila mtu ameona. Lazima tuseme ukweli.
Hili limekuumiza kama mwana Simba?
Lazima tuseme ukweli kwamba sisi kama Simba tumeteleza pakubwa sana. Tujipange msimu ujao. Na hivi sasa hivi Yanga hizi mechi za mwisho ametepeta kidogo, ngoja usajili uje. Wallahi nakwambia, niko hapa mama yangu mwanamke, nakwambia ngoja usajili uje. Yanga ataenda kuboresha vikubwa zaidi. Sijui kama tutaambulia hata kombe moja msimu ujao. Tuambie tu ukweli kwamba sisi kwa msimu huu kweli tumeteleza, na kuteleza kwetu sisi ni kupoteza mechi mbili nyumbani kwa kutoa suluhu mechi mbili nyumbani. Umetangulia unakuja watu wanarudisha goli zote, anapiga comeback. Ni kitu ambacho kwa kweli kinatuumiza, tunatuumiza sisi ambao wapenzi wa mpira. Leo nimekuja hapa angalau chupulu chupulu, labda Yanga amepoteza mechi leo, lakini wapi, nimejisumbua tu. Na
Ulitarajia Young Africans pengine wangepoteza mchezo.
nilitarajia hivyo kwa sababu nilivyoiona TRA jinsi ilivyokuwa kwenye piki nzuri na Chibwedo, lakini mwisho wa siku wanakuja kuchezea goli 3. Ni kweli yani furaha yangu yote ikaishia hapo.
TRA wamewaangusha leo.
TRA wameniangusha, sijui ni wametepeta wapi na wenyewe, ila ndio matumizi mazuri wa Yanga uwanja wa nyumbani.
Ndio.
Uwanja wa nyumbani Yanga hana masihara hata kidogo. Yaani wachezaji wenyewe wanapomuona engineer si yuko pale juu, wenyewe wachezaji wanaona hapa mimi lazima nipambane nisimwangushe tajiri yangu yuko pale juu anaangalia mpira. Leo hii alikuwa Garibu yuko hapa juu. Yaani wachezaji wenyewe wakimwangalia tu Garibu wanajituma kupita maelezo. Kwa hiyo tuseme tu kwamba sisi tujipange upya.
Biashara yetu imeishia leo na imeisha kweli. Wewe usije ukategemea pale Isamuhyo eti Yanga ataenda kufungwa. Huo ni uongo na uongo tusio na matarajio haya. Na mechi ya mwisho ni siendi mahali wala siendi popote. Bora nikaiangalie kule kule Yanga Isamuhyo. Kama nilivyokuja leo.
Kwa utaifuata Young Africans ile.
Nitaenda kule kule kwa sababu hata mpira pia unalizisha. Matajiri wake wote wako uwanjani wanaangalia mpira. Sasa utaachaje kwenda kuangalia mpira?
Simba si imewaka kwa hivi sasa, Sako Simba.
Simba imewaka kwa ajili ya kelele zetu sisi kama mashabiki. Tumeletewa wachezaji wazuri ni kweli, lakini tulishavurunda mwanzo, tumefungwa tumefungwa mwanzo, tumepoteza mechi, hivyo ndio hivyo.
Shukrani sana. Dakika 90 zinatamatika katika uwanja wa KMC, Young Africans wanaondoka na alama 3 na magoli 3. Allan Okello. Sako Simba, Young Africans wanazidi kujikita pale kileleni. Zilikuwa ni dakika 90 za namna gani ukiwatazama chama lako kule nao limeshinda?
Ni kweli nipende kusema kwamba mpira wamecheza vizuri, wamecheza kikubwa, wametumia uwanja wao wa nyumbani vizuri, na sijaona mechi yoyote Yanga aliyopoteza uwanja wa nyumbani hata kutoa suluhu sijaona.
Ndio.
Ndio maana matumizi bora ya omu. Sawa, ukiwa umetumia uwanja wako vizuri, sisi tulichobugi sisi kama Simba Sports Club kubugi ile kutoa suluhu za nyumbani. Unatoa suluhu dhidi ya Mtibwa nyumbani. Ndio mara ya kwanza kabisa kocha wetu anakabidhiwa timu yake ya kwanza kabisa anatoa suluhu nyumbani. Umeona? Sisi kama kocha msaidizi kama Selemani Matola alishindwa kuperform vizuri mechi ya kwanza na kocha mpya mpaka akatoa suluhu. Yaani ile imetupa wakati mgumu. Mechi ya pili unakuja kutoa suluhu tena nyumbani dhidi ya Yanga, umeshatangulia goli 2. Leo hii goli zote zinakuja kurudishwa. Uzembe ni wa kwetu sisi, hakuna wa kumlaumu. Lawama nyingi la kusema oh, sio ananunua mechi sio nini, huo ni uongo mtupu. Lawama jipeni nyinyi wenyewe au sisi wenyewe tujipe lawama wenyewe sisi Simba.
Mliteleza katika sare zenu za nyumbani.
Sare za nyumbani ndio zilizotufanya sisi tukateleza. Yaani tumeteleza kwa sare za nyumbani. Tumeteleza kwa sare za nyumbani kwa sababu wewe unakuja kutoka sare na Mtibwa nyumbani kwako, unatoka sare na Yanga nyumbani kwako. Yaani ni kitu ambacho kwa kweli yaani kimetunyima sisi ubingwa.
Watu wewe.
Sio na upepo.
Naam.
Naona una furaha kweli kweli.
Acha kufurahi.
Kabisa kabisa. Si tumesema kila mtu ashinde mechi zake. Kule Meja Isamuhyo watu wameshinda lakini wako kama vile kafashoga. Watu hivi.
Wameshinda lakini hawana furaha.
Hawana furaha. Sasa ndio mpira, ndio
Sasa ni kweli furaha hamna.
Na ni kweli mwezi kuwa na furaha sisi hapa tumeshinda.
mpira. Huyu kocha mpira anaujua.